Tunahitaji amani yako, tunahitaji furaha Bwana, na nchi hii tunaiweka mikononi mwako, nchi ikawe na amani Baba, ukailinde pamoja na marais wote wawili, walinde pamoja na mawaziri wao na makamo na waziri mkuu pia Bwana, ukawalinde na kila mmoja pamoja na bunge lako Baba, ukawalinde Bwana, mikoa, wilaya, vijiji, kata, tarafa na kila mmoja e Bwana. Na zaidi Mungu wa majeshi, ninainua Mungu mfalme wa mbingu, majeshi yote yalimo katika nchi yetu, unawajua mmoja mmoja, kuanzia vyeo vya juu mpaka kufika ngazi ya chini. Baba, watembelee asubuhi ya leo, watembelee wanapoinuka, wanaposimama, wanapotembea, wanapofanya kazi zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, wapo wengine ambao ni watuhumiwa, ni wafungwa, wamefungwa, wako kwenye magereza mbalimbali, watembelee asubuhi ya leo. Wengine saizi Bwana wanaandaliwa kwenda mahakamani. Baba Mungu mfalme, watembelee Bwana, ili wanapofika Mungu wako Mungu ukaonekane wewe, onekana juu ya hao watu. Na wengine ambao wako sehemu za rumande na wao wanakwenda mahakamani, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni jibu ya maswali yao Baba, watendee miujiza. Na asubuhi ya leo Bwana Mungu, ninakabidhi wasafiri wanaosafiri sehemu mbalimbali Baba, watembelee Bwana, waongoze kwa kila sehemu. E Mungu mfalme, Bwana wa majeshi, nchi yetu Baba mfalme, tunaomba amani kwa ajili ya nchi zingine ambazo zimo katika vita, zimo katika mateso, zimo katika mahangaiko, Afrika ya Kati, Kongo DRC, sehemu zingine Sudani na sehemu zingine unazozijua. E Bwana, watembelee asubuhi ya leo Mungu mfalme wa mbinguni, hata kanisa lako e Bwana, Baba askofu wetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, mtembelee asubuhi ya leo na familia yake na ofisi yake na shughuli zote na katibu mkuu pamoja na msaidizi wa askofu na wachungaji wote na maparishiweka na wainjilisti na wazee wa kanisa na kila mmoja Bwana anayelitia jina lako asubuhi ya leo. Mungu Baba, kazirike, kaonekane kwa kila mmoja. Hata leo Mungu mfalme, wapo wenzetu ambao wanakusikia kwenye YouTube Baba, waponye wanapokwenda kusikia neno lako, na wengine ambao wanasikiliza redio Upendo, waponye asubuhi ya leo Bwana, watembelee Mungu mfalme majumbani mwao na sehemu zingine masafarini walipo, e Bwana, waguse kipekee. Wapo ambao saizi ni omba omba, hawajiwezi, wagonjwa walio hospitali Baba, watembelee asubuhi ya leo, watoto wadogo na wengine ni watu wazima, wengine ni vijana, wengine ni wamama, na kule hospitali ya sehemu za ambao wamama wanajifungua asubuhi ya leo Bwana, imepangwa foleni Baba, wapiganie wajifungue kama mama wa Kiebrania e Bwana. Roho za uchumi ambao Bwana Mungu wanaenda kwenye uchumi wao asubuhi ya leo Baba, watembelee Bwana, biashara zao viinue, wainue Bwana. Kuna miroho ya chuma ulete, roho ya vijicho na fitina, roho chafu na ubaguzi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ponya mipango yao na ratiba zao, ponya asubuhi ya leo Mungu mfalme wa mbinguni, ninaukabidhi wewe Bwana, na tunapoanza asubuhi ya leo tuianze pamoja na wewe, ukatangie kila mahali, kila tukanyagapo, damu ya ukombozi ikakomboe nyayo zetu, ikakomboe miguu yetu, tukuone Mungu Baba ukitenda miujiza. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Shangilie Bwana kwa sababu leo ametuweka kwa makusudi. Ametuweka kwa makusudi. Kabla sijamkaribisha press team, tutangaze pale kuna lango langu ambaye ni mwanangu mpendwa yuko hapo, amesimama hapo. Naomba wapungie mkono washarika hapo. Wapungie mkono. Hiyo ndo lango langu, mwanangu wa kwanza. Amen.
Nakupenda, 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 nakupenda,
Naomba na kwa unyenyekevu nimkaribishe mtheolojia Emmanuel aje hapa ili atuweze kutufundisha neno la Mungu, na kila mmoja akae katika mkao wa kupokea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni asubuhi nzuri tena, tumepata kibali mbele za Mungu na tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu toka kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa 6, Waefeso mlango wa 6, Efeso mlango wa 6, Efeso mlango wa 6 na ule mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, na kufungiwa miguu yenu, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa njia, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Amen. Tuangalie na kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10 na ule mstari wa 15, ule mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Amen. Tuombe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema. Ni asubuhi nzuri, asubuhi yenye baraka. Watoto wako umetupa kuamka tena na umetupa kuiona tena asubuhi hii. Tuko kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kuendelea kujifunza, ili tuendelee kupata maarifa, ili tuendelee kupata hekima, ili tuenende katika ule mpango ambao wewe umekusudia Mungu, sisi watoto wako tuende. Bwana Yesu, ninaomba unitumie kama chombo ili kufikisha ule ujumbe ambao wewe umekusudia. Roho Mtakatifu, sema na watu hawa, fungua masikio, fungua masikio ili tupate kukuelewa. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asubuhi ya leo tutaendelea na kichwa kidogo kinachosema miguu ni chombo au silaha ya vita. Miguu ni chombo au silaha ya vita. Kichwa kikubwa ambacho tulianza nacho kinasema ni uwezo wa damu ya Yesu kuikomboa, uwezo wa damu ya Yesu katika kuikomboa miguu toka kwenye vifungo vya giza. Lakini asubuhi tunaendelea na miguu ni chombo au silaha ya vita. Miguu ni chombo au silaha ya vita. Ndicho kichwa kidogo ambacho tunaendelea nacho kwa asubuhi ya leo. Kwa dakika zilizoko mbele yetu, tutatafakari tuone kwa nini miguu ni chombo au silaha ya vita. Tunapoanza na kitabu cha Waefeso, ule mlango wa 6 na mstari wa 15, tumeona maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanatuambia na kufungiwa utayari, na kufungiwa utayari miguu yenu, na kufungiwa utayari miguu yenu. Tunapoanza na Waefeso huo huo mlango wa 6 na ule mstari wa 11, pale tunakuta maneno ya Mungu yanasema, vaeni silaha zote za vita ili mpate kushindana, kwa maana kushindana kwenu au kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali kushindana kwetu ni juu ya mamlaka ya nguvu za giza, pepo wabaya na ile serikali nzima ya shetani, ile serikali nzima ya shetani. Sasa hatufanyi vita sisi kwa namna ya mwilini, hatupambani vita kwa namna ya mwilini, hapana. Mtu aliyeokoka, unapoamua kufanya vita kwa namna ya mwilini, unapoamua kupambana kwa namna ya mwilini, watu wanapoachilia neno na wewe unaachilia neno, hivyo ni vita vya mwilini. Huwe na uhakika hivyo vita lazima utashindwa, kwa sababu sisi vita vyetu si kwa namna ya mwilini. Sisi hatupambani vita kwa namna ya mwilini, bali vita tulivyo navyo sisi ni kwa namna ya rohoni. Sasa ili tuweze kupambana vita kwa namna ya rohoni na tuweze kushinda vita kwa namna ya rohoni, masharti na vigezo yanazingatiwa. Masharti na vigezo yanayozingatiwa yanayotuwezesha sisi kushinda vita vya rohoni. Kabla ya kwenda kupambana hivyo vita vya rohoni, kwanza, jambo la kwanza ni lazima uvae silaha zote. Na silaha unazovaa hautakiwi kuiacha hata moja. Biblia inasema vaeni silaha zote za vita. Katika kuvaa silaha zote za vita zinatusaidia kupambana vita na zinatusaidia kushinda vita. Silaha zote ambazo tunatakiwa kuvaa, kianzia ule mstari ya kuanzia 13, 14 mpaka unaenda kwenye 18, hizo silaha zimeorozeshwa ambazo ni lazima uzivae hizo silaha, ndipo uende ukapambane vita, ndipo uende ukashindane vita. Ina maana zile silaha ziko sita. Unapoacha silaha mojawapo, lazima huwe na uhakika huko unapokwenda lazima utatakiwa kurudi ili uvae hiyo silaha, ili zote sita zitimie, alafu ndipo uende ukashinde vita. Zipo silaha nyingi ambazo zimeorodheshwa. Kuna chepeo ya wokovu, kuna dirii ya haki, kuna kweli viunoni, kuna kweli viunoni, lakini kuna neno la Mungu ambalo ndilo upanga wa Roho, lakini na silaha nyingine ambayo ndiyo tunaiangalia hapa ni utayari miguuni. Miguu yetu lazima ivikwe utayari. Utayari ule unaovikwa kwenye miguu yetu unatusaidia kwenda kushinda vita. Kila silaha moja ina matumizi yake vitani, inakusaidia vitani. Silaha ya chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu ile ni kofia ya chuma. Wale askari wa kutuliza ghasia wanapoenda kutuliza ghasia mahali, unaona wanavaa ile kofia ya chuma. Kwa nini? Ili kuwasaidia kwa kinga na vitu vyenye ncha kali ambavyo vitaachiliwa ili kuwazuru kwenye vichwa. Hiyo tunaita ni chepeo ya wokovu. Kwa hiyo unapookoka unavikwa hiyo silaha ambayo inaitwa chepeo ya wokovu ili kukulinda na mishale ya movu inayopigwa kwenye vichwa, ili isiharibu akili, isiharibu fahamu zako. Silaha nyingine ambayo imetajwa pale ni dirihi ya haki kifuani. Dirihi ya haki kifuani kazi yake ni kuulinda moyo wako, kulinda moyo. Unapookoka unakuja kwenye mazingira mengine, lakini hata huku kwenye ulokole usifikiri maneno hayapo, maneno yapo pia. Lakini ndio maana Jehova anaachilia dirii ya haki kwamba utakutana na maneno huku, hayo maneno yanapopiga ili yasiujeruhi moyo, lazima pawepo na dirii ya haki. Hayo maneno yanapoachilia yapige ile dirii ya haki, alafu yarudi ili yasiharibu moyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaona anasema kweli viunoni. Ile kweli viunoni ni mkanda. Askari wanapokwenda vitani lazima wavae mkanda mkubwa, na katika huo mkanda unawasaidia kuchomeka baadhi ya silaha kwenye huo mkanda, ili risasi nyingine zitakapoisha, risasi za akiba ziwepo kwenye mkanda ili wachomoe na kuchomeka hizo risasi, alafu waendelee kushambulia.
Lakini kweli ya haki viunoni ambayo tunaiona sisi hapa, unapookoka kweli ya haki yako anakuwa ni Yesu Kristo. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, mtakapoifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Sasa kweli hiyo ambayo tunaifahamu sisi ni nani? Ni Yesu Kristo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ni silaha ambazo tunatakiwa kuvaa. Lakini kule mwishoni kwenye 18 anasema upanga wa Roho, upanga wa Roho. Tunajua wote kazi ya upanga. Kazi ya upanga ni kuwafyeka fyeka maadui. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, panga zenu zitanona damu. Damu ya nani? Ni damu ya adui. Baada ya kumfyeka fyeka adui, baada ya kummaliza adui, lazima panga zetu zinone damu. Lakini upanga ambao sisi tunashika sio upanga wa kawaida, ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo unasoma neno la Mungu kwa kiwango cha kueleweka, ndivyo upanga wako unazidi kuwa mkali zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapouteremsha kwa adui, adui hawezi kupona. Huo upanga unapoteremka unammaliza kabisa adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu sifundishi hizo silaha za vita vya kiroho zote kwa ujumla wake, bali nataka tutulie kwenye hiyo silaha moja ambayo ni utayari kwenye miguu. Utayari kwenye miguu. Sasa tumesema kichwa chetu cha asubuhi ya leo ni miguu ni chombo au silaha ya vita vya kiroho. Ili ushinde vita, lazima uwe na silaha itakayokuwezesha kushinda vita. Lazima uwe na silaha itakayokuwezesha kushambulia pande nyingine, kushambulia kambi nyingine, kushambulia ile kambi ya adui na uweze kumshinda. Kwa hiyo unaposhindwa kuwa na utayari kwenye miguu tayari, alafu unaenda vitani, unaenda kupambana vitani, hauwezi kushinda, kwa sababu silaha mojawapo ambayo itakuwezesha kushinda na kupambana kule vitani, ambayo ni utayari kwenye miguu, hiyo silaha umeiacha. Kwa hiyo ninapenda ufahamu, yani napenda uelewe kwamba miguu ni silaha miongoni mwa silaha ambazo zinakuwezesha kushinda vita. Miguu ni miongoni mwa silaha ya vita vya kiroho ambayo inakuwezesha kushinda vita. Sasa ndipo utaelewa kwamba kwa nini adui agonge miguu, kwa nini adui aruhusiwe agonge miguu. Anaruhusiwa agonge miguu kwa sababu vita vyetu tulivyo navyo, vita ambavyo tunapambana sisi naye, vita ambavyo tunapambana na ile kambi nyingine, sio vita vya namna ya mwilini, ni vita vya namna ya rohoni. Kwa hiyo akifanikiwa kugonga miguu, anakuwa amegonga, ameondoa utayari. Anapoondoa utayari, anakuwa amefanikiwa kuharibu au kuivuruga ile silaha ya vita vyako. Alafu anapofanikiwa kuivuruga hiyo silaha ya vita, adui ni rahisi kushinda. Adui anaweza kukushinda kiurahisi, maana silaha ya vita ambayo unaitegemea, silaha ya vita ambayo ulikuwa ukiangalia, adui amefanikiwa kuishinda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Amen. Kwa hiyo unaona sasa kwamba miguu ni silaha ya vita vya kiroho. Kuna vita ngapi ambazo umekutana nazo kwenye maisha, lakini kwenye hizo vita umeshindwa kufanya vizuri kwa sababu haukujua kwamba miguu ni silaha ya vita vya kiroho, na ndani ya hiyo miguu imevikwa utayari, na huo utayari unakuwezesha kushinda vita, na huo utayari unakuwezesha. Kazi ya utayari ni kukuwezesha kuiona vita inayokuja mbele yako na kusimama na kuweza kupambana na kuweza kuishambulia hiyo vita na kuishinda. Na ndio maana kwenye kitabu cha Warumi ambacho tumekisoma, Warumi mlango wa 10 na mstari wa 15 inasema, ni mizuri kama nini miguu yao, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio Habari ya mema. Ni mizuri kama nini miguu yao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Wakati na tafakari hii mistari nikawa najiuliza, wakati fulani tunapoenda kuhubiri mahali, tunapoenda kutangaza neno la Mungu mahali, kinachosaidia kuhubiri au kinachopeleka neno la Mungu ni mdomo, ni kinywa. Tunatamka neno la Mungu, tunasema neno la Mungu kwa kinywa. Kwa hiyo tulitegemea katika mistari hii maybe ingesema ni mizuri kama nini? Ni mizuri kama nini? Midomo yao wahubirio, midomo yao wapelekao habari ya mema. Lakini unaona Biblia inasema ni mizuri kama nini? Haisemi midomo yao wapelekao habari ya mema, hapana. Inasema miguu yao ni mizuri kama nini? Miguu yao wapelekao, miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo miguu ni silaha ya vita vya kiroho. Tunamshinda adui kwa namna ya vita vya rohoni. Hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Tunapolipeleka neno, tunapoihubiri Injili, watu wanaokoka. Watu wanapoipokea Injili, watu wanabarikiwa. Watu wanapobarikiwa, watu wanaamua kupeleka maisha yao, kumkabidhi Yesu Kristo maisha yao. Na watu wanapokabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo, wanapokubali kuokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tunapunguza idadi ya watu waliokuwa wameshikiliwa kutoka kwenye ile kambi nyingine na wanakuja kwenye kambi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hivyo ndivyo vita ambavyo sisi tunafanya. Tunaihubiri Injili na watu wanaamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wanapochukua hatua ya kutoka kule walipokuwepo mwanzoni na kuja huku upande mwingine, kilichowavuta ni ile neno la Mungu ambalo wamelisikia. Kwa hiyo kwa namna ya kuhubiri na watu wengine wanabadilishwa, kwa namna ya kuhubiri na watu wengine wanapokea, kwa namna ya kuhubiri na watu wengine wanaponywa, tunakuwa tunafanya vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachotusaidia sio midomo inayohubiri, kinachotusaidia ni silaha inayoitwa miguu iliyotusaidia kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo kinachotufanya tuhubiri Injili na watu wengine waje kwa Kristo ni miguu ambayo ni silaha ya vita vya kiroho. Na ndiyo maana Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari ya mema. Miguu yao, miguu yao. Kwa hiyo pasipo hii silaha ya miguu kuvikwa utayari, pasipo hii silaha ya miguu kuwa tayari, hivi vita vya kiroho ambavyo tunavifanya, tusingesimama kuhubiri Injili, tusingesimama kuhubiri kwa njia ya uimbaji, tusingesimama hata kushuhudia kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu hii miguu, hii silaha, adui akifanikiwa kuikamata, kuhubiri inakuwa ni ngumu. Unapotaka kuhubiri hauwezi, lazima adui atakufunga kwenye mahali fulani. Lakini tunahubiri kwa sababu silaha inayoitwa miguu imeachiliwa utayari. Jehova ameachilia nguvu kwenye miguu yetu. Ndio maana tunatoka eneo moja tunakwenda eneo nyingine kwa ajili ya kuhubiri injili ya mema, kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Na watu wanaposikia habari njema wanavutwa, wanabadilishwa, wanakuja kwa Kristo. Kwa hiyo miguu ni silaha muhimu ya vita vya kiroho. Ili ushinde vita vya kiroho, kila vita inayokuja mbele yako ni lazima miguu yako ivikwe utayari. Miguu inapovikwa utayari, tayari una silaha namba moja, na popote utakapoteremka kwa ajili ya kupambana na ile kambi nyingine ni lazima utashinda, maana miguu yako imebeba silaha, miguu yako imevikwa silaha. Kwa hiyo hata adui Ainuke kwa kiwango gani, hawezi kukupata hapo wala hawezi kukukamata, kwa sababu Jehova ameiuisha kwa upya hiyo silaha namba moja, ameiuisha kwa upya miguu yako. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama miguu ni silaha ya vita vya kiroho, asubuhi ya leo lazima tumwambie Jehova afanye kitu kwenye miguu, hauishe kwa upya miguu yako, ili zile vita vya kiroho ulivyokutana navyo ukashindwa, ukapigwa, baada ya miguu kuachiliwa utayari, hivyo vita lazima tukashinde. Miguu yetu inapowekwa utayari, lazima tumwambie Jehova, waliotutesa wote, hayo magonjwa yote, yale maroho mabaya yaliyokamata maisha yetu, miguu yetu tayari imevikwa utayari, na asubuhi ya leo lazima tuwapandie huko huko walipo, tunawapandia, maana tayari tunayo silaha, silaha ya vita inayoitwa miguu, na tunapowapandia lazima wapigwe. Hebu sema wapigwe, sema wapigwe. Ndiyo asubuhi ya leo Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yuko kwenye madhabahu hii kuiuisha silaha ya mtu mmoja ambaye amekutana na vita akakata tamaa, ambaye amekutana na vita akachoka, akazimia moyo. Asubuhi ya leo kuzimia moyo inatosha. Vita ulivyokutana navyo ukachoka inatosha. Ipo damu ya Jehova kuiuisha silaha ya miguu tena, ili tuende tukashinde vita. Washindi wangepiga makofi. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Haleluya! Ukiwa na silaha inayoitwa miguu, maadui waliokuchezea hawatakuchezea tena, maana tayari silaha imeshaandaliwa kwa ajili ya kupambana na hao watesi. Haleluya! Na haimidiwe Jehova, maana vita tulivyo navyo sio kwa namna ya mwilini, vita vyetu ni kwa namna ya rohoni. Yaje majeshi ya pepo wabaya, lazima watakaa. Yaje mapepo, lazima watakaa. Waje wachawi, lazima, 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 lazima. Mtu ambaye miguu yake imeuishwa kwa upya, huyo hawaogopi wachawi. Wanapotangaza juu ya maisha yako, na wewe unasimama unatangaza juu ya maisha yao. Wanapoachilia bomu, na wewe unasimama unapangua hilo katika ulimwengu wa roho, maana miguu yako ni silaha namba moja, ni silaha namba moja. Kama kwenye nyumba ulinunua kiwanja ukajenga na wachawi wakawa wanaruka usiku, ukirudi kaikanyage hiyo ardhi, alafu iambie hii miguu yangu ni silaha. Kuanzia sasa hakuna mfanyakazi kukabwa, kuanzia sasa hakuna mtoto kukabwa, na kuanzia sasa ninatangaza utawala mpya kwenye mtaa mzima, hakuna pepo atakayeruka hapo, maana silaha ya miguu imeuishwa kwa upya. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Miguu yetu ni silaha. Miguu ni silaha namba moja. Hii miguu, unapokanyaga mahali ambapo palikuwa pamekufa, unapokanyaga mahali ambapo palikuwa hapaeleweki, pataanza kueleweka kwa upya, ukijua hazina iliyopo kwenye miguu. Sasa ndio utaelewa kwa nini Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Utaelewa kwa nini Mungu anamwambia Yoshua, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Na ndipo utaelewa kwa nini Petro alipokamatwa, pamoja na kumweka magereza, wanafunga mageti matatu, bado wanaifunga miguu yake kwa mikatale, alafu wanamweka ndani, kwa sababu miguu ni silaha namba moja. Ninatangaza asubuhi ya leo, vilivyokufa vyote, ipo silaha inayoitwa miguu. Hivyo vilivyokufa
Havitakufa tena. Biashara iliyokufa haitakufa tena. Ile roho ya uchaji iliyopo ndani yako iliyopotea, asubuhi ya leo Jehova anaiuisha kwa upya katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen. Simama juu. Simama. Muda wetu umeisha. Tuingie kwenye maombi. Hebu nyanyua mkono, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo niko mahali hapa Bwana. Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yangu Bwana. Nimeenenda kinyume kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Pale ambapo Bwana nimekutana na vita vya kiroho vikatisha maisha yangu, vikaogopesha maisha yangu, hata ikafika mahali ambapo nimekata tamaa, maana ikitoka vita hii inaingia hii. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo nimegundua Bwana, kumbe ninayo silaha inayoitwa miguu. Miguu silaha ya vita. Ewe miguu yangu, ewe miguu yangu, kuanzia sasa wewe ni silaha, wewe ni silaha. Pale ulipochoka ninakuuisha kwa upya. Pale ulipokata tamaa ninakuuisha kwa upya. Pale ambapo adui amenipiga na wewe silaha upo, haukufanya kazi, ninakuinua kwa upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe miguu, ewe ni silaha. Ewe miguu, wewe ni silaha. Ninakuamuru sasa, popote pale watesi watakapoinuka, popote pale watesi watakapoinuka, popote pale maadui watakapoinuka, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya vurugu zilizoibuka kwenye maisha yangu, kila aina ya mashambulizi ya kiroho yaliyoibuka kwenye maisha yangu, ninaachilia moto, huo moto ukatembee kwa jina la Yesu. Ingia, omba, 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 omba kile ambacho unaona Roho Mtakatifu anakileta ili uombe. Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Umesema na sisi Bwana kwa habari ya miguu kuwa ni silaha ya vita, na umesema na sisi Bwana, vita tulionayo sio ya mdomo na maneno, vita tulionayo ni vita ya kiroho. Asubuhi ya leo tuko mahali hapa Bwana, tuko kwenye hema yako Bwana, uisha kwa upya miguu yetu, miguu ambayo ni silaha. Pale ambapo risasi ziliisha, pale ambapo risasi zilipungua, nikashindwa kufyetua, nikashindwa kumlenga adui, asubuhi ya leo Bwana achilia silaha, ongeza silaha tena kwenye miguu yangu, ongeza, ongeza, ongeza kwa jina la Yesu, ongeza, ongeza. Hata wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, endelea kuomba, tamka, tamka. Unapoomba kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unayetutazama kwa njia ya YouTube, endelea kuomba, endelea kuomba. Vita tulivyo navyo si kwa namna ya mwilini, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Vita tulivyo navyo ni kwa namna ya rohoni, na ili tuweze kushinda hivyo vita kwa namna ya rohoni, ni lazima silaha ya vita vya kiroho inayoitwa miguu Baba iuishe kwa upya. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, hiyo miguu yako haitakuwa miguu ya kawaida, haitakuwa miguu ya kawaida. Jehova akuuishe nguvu mpya, aweke nguvu mpya kwa jina la Yesu. Tunayatangazia hayo magonjwa, hayo mateso yaliyoingia baada ya silaha ya miguu kukamatwa, hayo magonjwa ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hayo maroho ya nguvu za giza, hayo majeshi ya pepo wabaya yaliyofanikiwa kukupiga baada ya silaha ya miguu kutofanya kazi, hayo magonjwa, fire, fire, fire,
Fire! Kwa jina la Yesu ninaachilia moto, huo moto wa madhabahu, moto ukatembee, moto ukalame, huo moto ukawachome kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo. Basi kamata sadaka yako. Muda wetu umeenda, muda wetu umeisha. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Ukipata nafasi ya kurudi jioni, rudi tena ili tuendelee kujifunza juu ya habari ya miguu. Na ninaamini baada ya somo hili kuisha, hautabakia kwenye kiwango kile ambacho ulikuwa. Kiwango cha maombi, kiwango cha maisha hakiwezi kubakia kwa namna ile ile. Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuviachia kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuviongeza kwenye maisha yako. Tuombe. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, asubuhi ya leo umesema na sisi kwa silaha inayoitwa miguu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumesikia na tuko tayari kuitumia silaha hii inayoitwa miguu katika vita vya kiroho. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe umesema nasi, umesema na makutaniko makubwa yaliyoko hapa, lakini wanayetusikiliza kwa njia ya redio, lakini na wanayetuangalia kwa njia ya YouTube pia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwenye mikono yetu tumebeba sadaka, na wewe umesema tusiache kuja nyumbani mwako mikono mitupu. Bwana, sadaka hizi tunaziachilia kwenye madhabahu yako, ikiwa ni ishara ya kukutaka wewe Bwana utumie miguu yetu, ya kukuomba ewe Bwana uishe miguu yetu ambayo ni silaha tena kwa upya, ili tuweze kusimama. Zile vita tulizoziona tukashindwa, zile vita tulivyopigana tukashindwa, Bwana Yesu tunaachilia sadaka hii, kauishe kwa upya miguu yetu, kaitie nguvu tena kwa upya miguu yetu, ili tuweze kusimama na kuachilia hivyo vita na kuachilia mashambulizi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe miguu, ewe ni silaha, ninamwaga damu ya Yesu kwenye miguu yangu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye miguu yangu. Hata watoto wako wanapoondoka mahali hapa Bwana, wanaoelekea majumbani, Mungu kawalinde, kuwapa amani, kawafunike kwa damu yako ya thamani, kauishe kwa upya miguu yao, kawafunike katika jina la Yesu. Wanaoondoka kwa njia ya magari, wanaokwenda maofisini, wanaokwenda kwenye biashara, popote pale wanapokwenda Bwana, ninaachilia damu yako kwenye miguu yao. Hiyo damu ikawafunike, hiyo damu ikawalinde, hiyo damu ikawawishe kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwaminifu na mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninawabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wafunike na kuwalinda, wafunike na kuwapa amani katika jina la Yesu, amen. Basi hapo pamoja tupokee baraka.
Eni baraka ni nyote mnaomtegemea kuanzia sasa mpaka kuendelea mpaka jioni na milele yote. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende katika amani ya Bwana, na pote mnapopita muheri na baraka na mafanikio. Amen.